Naam, kutoka kwetu ni hongera sana kwa Bi Nancy Kering. Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba watu wawili walinusurika kifo baada ya kufumaniwa na wakazi wa eneo la Total, kumradhi, kaunti ya Narok wakiwa na nyama ya mbwa. Wananchi waliojawa na hasira waliwapiga watu hao ambao wanadaiwa kusambaza nyama hiyo kwa wanaouzia sambusa. Wakazi waliwalazimisha kuelezea walivyowaua mbwa hao na kupakia nyama. Hata hivyo, polisi waliwaokoa na kuwapeleka hadi katika kituo cha polisi cha Narok Central. Wakazi wamekuwa wakilalamikia kupotea kwa mbwa wao.
Kila siku bwana tunakula mutura. Kwanza mimi ni customer mkubwa sana na anashangaa bwana, hii mbwa ni tamu, ni kama wanaongeza kachumbari, sijui wanaongeza nini. Kila mahali kunauzwa mutura na hata hakuna buchari. Tunashangaa tunakula nyama gani?
Mbwa yangu ilipotea na niyo kubwa sana ya red, na ilipotea juzi. Kumbe ndio wanakuwa wamekatakata wanatuletea hapa kwa mabuchari tunakula. Kama mimi nimekuwa nikikula nyama sana. Nadhani hata jana nimekula hiyo mutura ya hiyo umbwa.
Hata sisi wanabiashara wenye wanauza substitute kama omena, samaki, saa hizi hatuna biashara mzuri kwa sababu hata sisi bei yetu tunapungua because tunajaribu ku catch up na market yao pia. Sasa yenye tumeomba the Kenya Meat Authority tafadhali itilie maanani nyama zenye wanabuchari wanauza na pia waangalie mazingira hizo nyama.
Haya, oleweni kwa mnaopenda kula sambusa barabarani.